الصلاة وأزكى التسليم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bila shaka nimepewa amri au tumepewa amri na mashekhe zetu waliohudhuria, mlezi wetu Sheikh Mahmud Ashadhili na mlezi wetu Sheikh Hamid bin Mas'ud Jongo. Amri zao zimepita bila wasiwasi na kusimamishwa kwetu wao bila shaka wamekuridhia. Kila kilichokuwa katika ulimwengu bila shaka kitakuwa kinamtamani Mtume Muhammad, iwe na itakavyokuwa. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anatajwa, akiwa anasifiwa, akiwa anaelezwa, zile sifa zinapelekea wale waliokuwa hadhir kuyumba na kucheza na kutarannam kwa sababu ya kule kusifiwa na kuelezewa Mtume Muhammad. Imam al-Baihaqi amepokea hadithi, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa siku moja jalisan fi mahfilin min ashabihi fajaahu a'rabiyyun wa ma'ahu dabbun qad sadahu فعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام فقال واللات والعزى لا آمنت بك إلا أن يؤمن بك هذا الضب. فقال صلى الله عليه وسلم يا ضب، فقال لبيك وسعديك يا زين من وافي أو يا زين من وفى القيامة. فقال صلى الله عليه وسلم من تعبد؟ قال الله الذي في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي الجنة رحمته وفي النار عذابه. قال فمن أنا؟ قال أنت رسول رب العالمين وخاتم النبيين قد أفلح من صدقك وخاب من كذبك. فأسلم الأعرابي. Hadithi imeishia hapo. Maana ya hadithi kwamba maneno niliyosema, kila kilichokuwa katika ulimwengu kinamtamani Mtume Muhammad, ndio maana yangu. Na ndio maana hata vitu ambavyo kwamba jamaadati, vitu vigumu, milima, majabali, vijiwe na vinginevyo, mbao kama hii paa, huyu paa naye vile vile alikuwa akimtamani Mtume Muhammad. Alikuwa Mtume amekaa katika majlisi na maswahaba, huyu paa alikuwa amevuliwa au amewindwa na bedui. Alipopita pale kwenye ile majlisi, Mtume sallam akaorodhesha au akamwambia huyu bedui, naomba uingie katika Uislamu. Bedui akamwambia hivi, mimi siwezi kuamini mpaka amini huyu paa. Akishaamini huyu paa, huyu mnyama, na mimi nitaamini kama wewe mtume wa Mungu na Mungu ni mmoja, na nitaingia katika dini ya Uislamu. Mtume sallam akamuita yule paa, ya bab, e paa. Akaitikia kwa sauti ambayo kwamba wanaisikia watu wote. Kwa Mtume Muhammad ni muujiza, kwa wale maswahaba ni karama, kwa sababu ile sauti ya paa waliisikia wakati anapoitamka na anapoongea. Paa akajibu, mwitiko wako wa mara kwa mara iwe kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wa Mungu. Akamuuliza, nani unamwabudu? Paa akasema, namwabudu Mungu ambaye mbinguni yeye ndio mwenye arshi, kwenye ardhi yeye ndio mtawala, pepo yake kwa huruma yake atamuingiza mtakaye, moto wake kwa uadilifu wake atamuingiza ndani ya moto mtakaye. Akaenda mwisho akamuuliza, man ana, nani mimi? Paa akamwambia, anta rasulu rabbil alamin, wewe ni mjumbe wa Bwana wa viumbe wote, wewe ni mjumbe wa Mungu, tena mwisho wa mitume yote, wa khatamun nabiyyin. Nipo hapa, qad aflaha man saddaqaka, maneno ya paa, hakika amefaulu yule ambaye aliyekuamini wewe mtume na akakusadikisha na akakufata kwa maneno na vitendo. Lakini kinyume chake amefeli yule ambaye kwamba man khalafa, ameenda tofauti na maneno yako na vitendo vyako na maamrisho yako na sheria yako. Maana yangu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema yote ni ya ukweli, hamna hata moja ambalo kwamba lisilokuwa la ukweli, iwe kwa maneno, iwe kwa vitendo, iwe kwa kusahau, iwe kwa khatir, iwe katika muhadhara, iwe kwa kufikisha ujumbe kwa ukali, iwe kimzaha. Hakuna hata jambo moja ambalo kwamba lilikuwa la Mtume Muhammad likaenda pembeni likawa si la ukweli. Ikiwa una shaka hiyo, fa anta marid, fatish qalbaka awwala, wewe ni mgonjwa, uchunguze moyo wako. Lakini Mtume hajakosea na hakosei na hatokosea. Katika moja ya maneno nitakayosema kuthibitisha maneno ya paa.
Amefaulu yule aliyekuamini wewe Mtume Muhammad na akakuona mkweli. Mtume anasema hivi kwenye hadithi ambayo amepokea Imam Al-Hakim, hadithi sahihi, aifu an nisa'i nnasi taifu nisaukum. Ujumbe wa kwanza. Haya nitakayosema ni katika miongoni mwa adhabu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anaziharakisha duniani. Kwa maana huyo mtu atakayefanya moja katika haya matatu, Mwenyezi Mungu anampiga bakora hapa hapa, anamwadhibu hapa hapa duniani, alafu anakuja anamsubiri akhera, anampa adhabu kubwa. Yote kuendana na maneno ya Mtume Muhammad. La kwanza, aifu an nisai nasi taifu nisaukum, jizuieni na wake wa watu, wake zenu watajizuia. Ya maana kwamba jizuieni na mwanamke yoyote aliyezaliwa na binadamu. Sio lazima wake wa watu aliyeolewa. Mwanamke yoyote jizuie naye kama hujamuoa, kwa maana usizini, usifanye uchafu. Ifu an nisai nasi. Hii ukijizuia, Mtume anasema sallama, taifu nisaukum, wake zenu nao watajizuia. Ina maana wake zenu nao hawatozini. Ikiwa wewe mzinzi, ikiwa wewe mzinifu, basi jua itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa, basi wewe mke wako ataziniwa au la, basi hata kama nyuma ya ukuta wako, kwa maana nyuma ya familia yako, atatokea mzinzi naye wa kuziniwa. Ndio maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza hiyo, zina ni katika maradhi ambayo kwamba yametapakaa, na ni katika maradhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ile adhabu yake anaiharakisha hapa hapa duniani, wala hangojei akhera. Na ndio maana ikawa zina katika hukuku al-adami, kuna hukuku al-adami ambazo kama utamkosea binadamu mwenzako Mungu haingilii kati wala hakusamehe. Ukimdhulumu, ukimsema vibaya, ukimtapeli, Mungu hakusamehe mpaka wewe uende kwake yeye umrudishie ulichokidhulumu, ulichomtapeli, au hauna, umuombe akuhalalishie, bwana sina, nisamehe. Hii ni katika hukuku al-adami tunasoma. Mungu haingilii kati kwa sababu hakul adami mabniin ala al-mushahana, binadamu haki yake imejengewa kiuchoyo, kinyume na hivyo Mungu akusamehe. Lakini angalia hiyo hiyo zinaa ni katika hukuku al-adami. Mtu kamwingilia mke wa mtu, mtu kamwingilia mtoto wa mtu, mtu kamwingilia dada wa mtu. Je, hukuku al-adami atoke akamwambia baba mtu au akamwambia mumewe, bwana samahani, nilitembea na mkeo? Hapana. Ndio maana maulama wakasema hata kama hii hukuku al-adami hairuhusiwi kwenda kumfuata ukamwambia bwana nilimwingilia mkeo au nilimwingilia mtoto wako. Nyamaza kimya, tadallal wakhsha li rabbik, dhalilika na nyenyekea kwa Mola wako, Mungu akusamehe, hata kama hii ni katika hukuku al-adami. Hakuna vitu ambavyo kwamba vinamfanya mtu akawa karibu na Mtume. Katika miongoni mwa vitu vinamfanya mtu akawa karibu na Mtume, tunadharau tu hivi vitu vidogo vidogo hivi. Sijui umeingia chooni, umeingia na mguu wa kushoto, umevaa kiatu kama mbili, Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sijui umejiangalia kwenye kioo, alhamdulillah alladhi khalaqani fasawani, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Sijui umeingia sokoni, umesoma dua ile ya kuingia sokoni, sijui umevaa nguo mpya, alhamdulillah alladhi kasani mawali biawati wa tajamalu bihi. Zile sunna za Mtume zile zinampa mtu mwanga na nuru na pawa, nguvu ya kumfanya akamjua Mola wake na akawa na himma na hamasa ya kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndogo ndogo sunna sunna hizi ndogo ndogo. Na ili uwe karibu na Mungu lazima uwe karibu na Mtume Muhammad. Rafiki wa kweli ni Mungu. Rafiki wa kweli ni Mungu. Duniani uko na Mungu. Ukifanya toa, ukifanya ibada, ukamtii Mungu, maamrisho, makatazo, Mungu yuko na wewe. Ukimwomba atakupa. Ukijilinda na jambo baya atakulinda. Huyo huyo Mungu. Ukiingia kaburini, anapotawala kaburini, anayetawala kaburini yote ni Mungu. Siku ya Kiyama mizani ya Mungu, hesabu ya Mungu, pepo ya Mungu, nani mwingize peponi, nani mwingize motoni, nani mizani yake ishushe chini, nani mizani yake ipandishe, huyo huyo Mungu. Rafiki wa kweli ni Mungu, bimaana alladhi la yufariquka abada, hakufariki, hakuachi milele. Rafiki wa kweli ni Mungu. Kiumbe wa maana ni Mtume Muhammad. Ndio maana ukimfuata na Mungu atakupenda, na ndio maana ukifuata nyendo zake Mwenyezi Mungu na yeye atakunyosha, utakuwa mtu katika watu waliokuwa rujula, na wewe utahesabiwa katika wanaume kwa kumfuata Mtume Muhammad. Hakuna mwingine. Wengine utakaowafuata wote ni sura Na maumbile basi, awe fulani, dola fulani, sehemu fulani, lakini kichwa kikubwa, upanga akakamata Mtume Muhammad. Wote wako nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, jizuieni na wake wa watu. Mungu atawazuia wake zenu wasifanye zinaa, wasiingiliwe. Kinyume na hivyo, wewe utakuwa mzinzi au utamtoa mtu ambaye atakayekuwa mzinzi. Na ndio maana wazinzi wamekuwa wengi, kwa sababu zinaa inaendelea kwa spidi, kwa haraka, inakithiri kila siku. Jambo la pili ambalo Mtume amelisema sallallahu alaihi wasallam, wabirru abaakum tabirrukum abnaukum, wazazi wenu wafanyieni wema na nyinyi baba zenu watoto wenu watakufanyieni wema. Hili jambo la pili katika matatu ambayo kwamba Mungu anaharakisha adhabu yake duniani, na ndio maana mtu awe atakapofanya iwe itakavyokuwa kwake, kama hajawatii wazazi wawili, kama hajawasikiliza wazazi wawili, kama hajatafuta radhi za wazazi wawili, hatofaulu na wala hatofanikiwa, sio kibiashara, si kimaendeleo, wala hiyo taa ibada. Mungu anaweza akaiweka pembeni, kwa sababu radhi za Mungu wasila kuzipata kwake upate kupitia kwenye radhi za wazazi wawili. Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib ni mjukuu wa Mtume, kijukuu, ni mjukuu wa Sayyidina Ali, lakini kijukuu cha Mtume. Alikuwa yeye hali na wazazi wake wawili. Imekuja kwenye kitabu Al-Manhaj As-Sawi katika zile Siyarul A'lam. Alikuwa hali na wazazi wake wawili. Wakamuuliza, kwa nini huli na wazazi wako wawili? Na wewe bwana mkubwa, wewe ni katika wanachuoni, wewe ni katika mawalii wa Mungu, kwa nini huli na wazazi wawili? Sema ndio, naogopa mimi nikiwa nakula na wazazi wawili, pengine nafsi yangu itatamani labda nyama. Nikitaka kuichukua ile nyama, pengine baba au mama ameshaitamani ile nyama, naogopa nitamkera. Au kiazi nitatamani, pengine nikitaka kuchukua baba au mama akatamani kile kiazi, naogopa nitamkera baba au mama. Alikuwa radhiallahu anhu akiitwa na wazazi wake, baada ya hapo alafu anarudi kinyume nyume, hawapi mgongo. Kwa sababu gani? Muraatan lil adabi ma'ahum, kuchunga ile heshima na adabu ya wazazi wawili. Jambo la tatu na la mwisho ambalo limeenea, wabirru abaakum tabirrukum abnaukum waman atahu akhuhu mutanassilan muhiqqan waman atahu akhuhu mutanassilan falyaqbal dhalika minhu muhiqqan kana au mubtila fa in lam yaf'al lam yarid ala alhawd. Mtu amekukosea, Mtume anasema kwamba mtu akiwa amekukosea bahati mbaya, kama alikudhulumu, kama alikupiga, kama alikutapeli, kama alikutukana, aina yoyote ya kukosea, siku ya siku akaja atahu akhuhu mutanassilan, hali ya kuwa mwenye kumwomba msamaha, naomba nisamehe, kuna siku fulani, wakati fulani, muda fulani nilikufanyia kosa fulani, naomba unisamehe. Mtume anasema falyaqbal dhalika min, akubali hilo. Alikubali hilo, halikubali, amuiradhi, amsamehe. Sawa sawa, atakuwa mkweli au muongo. Akiwa mkweli ya khair, neema. Akiwa muongo atajua mwenyewe, wabalu dhalika alayhi, balaa litamkuta mwenyewe, si uongo wake mwenyewe. Yeye akikusema tena mara ya pili, akikuzushia tena, akikutukana tena, wewe unapata thawabu, yeye anaandikiwa dhambi, wewe una hasara. Lakini kama hajakubali huo msamaha, lam yarid ala alhawd, hatokunywa kwenye birika yangu mimi Mtume Muhammad. Mtume anasema haudhi ni birika ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi sallallahu.
Kuna kauthar na haudhi. Hii haudhi ni birika, asili yake inatoka kwenye kauthar. Ndio ile inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa Muhammad kauthar, nahrun dakhilun fil janna, ndio kauthar, mto upo ndani ya pepo. Ule mto unamiminisha maji yanakuja yanaingia kwenye hii haudhi birika. Na ndio maana wakikwambia haudhi ni asili yake kauthar, maana yake ni sahihi, kwa sababu maji yaliyokuwa kwenye birika yanatoka kwenye kauthar. Watu wanakuja wanakunywa kwenye hii birika. Lamma urija bi ila samai bainama asiru fil jannati fa idha ana binahrin hafatahu qibabu al-lu'lu'i al-mujawwaf faqultu ma hadha ya Jibril qala hadha nahru al-kawthar alladhi a'taka rabbuk fa idha tinuhu miskun adfar. Sadaqa Rasulullah. Mtume anasema nilipokwenda Mi'raj, nilipoingia peponi nazunguka, mara nikaona mto. Ule mto maji yake matamu yananukia na harufu nzuri. Nikamuuliza Jibril, huu mto wa nani? Jibril alayhi salam mwalimu wake akamwambia, huu mto amekupa Mungu wako unaitwa Kauthar. Huu mto unaitwa Kauthar wako wewe Mtume Muhammad. Kuna wasila pepo lakini ya Mtume Muhammad, hagusi mwingine.
Kuna Kauthar ni ya Mtume Muhammad. Hii Kauthar imezalisha haudh. Sasa kama utakuwa hujamsamehe mwenzako, hujamridhia mwenzako, kakuomba msamaha, hujamridhia, basi ujue wewe hutoingia katika haudhi, hautokunywa katika birika ya Mtume, birika ambayo Mtume alisema man shariba minhu lam yadhma ba'daha abada wala yaswadu wajhuhu, mtu atakayekunywa kwenye hiyo birika hatopata kiu ng'o, na wala sura yake haitakuwa nyeusi kwa sababu ya udhalimu. Akinywa tu tone la maji. Namalizia kwa hili. Mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa amekaa kwenye majlis, lakini huyo mwanamke alikuwa maarufu kwa uhasharati, kwa ufuska, kwa usharati, mambo ya maovu yote anayajua, yote anayajua, hakuna asiyojua. Na yeye ilikuwa kawaida yake watu wanamchukua tu, kwa sababu imekuwa ni desturi yake, kila mtu anajua fulani yule fulani yule fulani. Siku moja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yupo katika majlis, hana haya, kanat qalilat alhaya, alikuwa mchache wa haya. Mtume amekaa pale anakula na masahaba, yeye akatokea akaja akamwambia, ya Rasulullah, inna jariyatan sa'alat an-nabiyya, imekuja hivyo riwaya, ayut'imaha min alladhi fi fihi, akamwambia naomba iko kilichokuwa mdomoni kwako, naomba kilichokuwa kwenye kinywa chako, nataka tonge lako ya Rasulullah. Mtume, sheria inajulikana, Mtume kama ataomba kitu kikiwa cha halali hawezi kujizuia, anatoa, ndio sifa yake, hajizuii, isipokuwa kikiwa cha haramu hatuwezi kutoa. Kama cha halali anatoa. Riwaya nyingine inasema alimwambia naomba tonge. Riwaya nyingine Mtume akachukua tonge akampa, akamwambia nataka hilo la kinywani, la mdomoni. Mtume akalitoa. Riwaya ipo katika Musnad wa katika Dalail an-Nubuwa, kitabu cha hadithi cha Imam al-Baihaqi. Mtume akatoa akampa yule mwanamke, akachukua lile tonge akalila, akalitafuna tafuna, akafuna mate ya Mtume, chakula cha Mtume, makombo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuru pale pale ikapatikana, nuru ikaingia. Fa ahya Allahu alaiha qalba hatta lam yabqa fi qalbihi shay'un min alfahisha. Pale pale Mwenyezi Mungu ule moyo wake akauhuisha na akampa haya, haujabakia uchafu wowote katika moyo wake anaupenda. Alikuwa anakaa kwenye vijiwe, alikuwa yeye hodari wa kwenda kuwatafuta wanaume, lakini kinywa cha Mtume, baraka ya Mtume, mate ya Mtume, pale pale akawa anaona haya, hata kumwangalia mwanamume akawa anashindwa. Baraka na mate ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atusii, Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu. Wassalamu alaykum warahmatullahi.